Mwenzetu kutoka kaunti nyingine humu nchini wanasema wanakubaliana shida kubwa tulionayo wakati huu ni kuhusiana na ile budgeting ambayo kufikia sasa na hakuja kuwa na ile goodwill ya kupigana na ufisadi. Ninakumbuka hayati Raila Odinga alikuwa ameibua vita dhidi ya ufisadi, kauli zake kuanzia pale mahakama, akasema huko pia unahitaji tu judge and you are good to go, you don't need even a lawyer katika kupigana na ufisadi. Akasema pale bungeni hata imekuwa vile ilivyo, aliwaambia wabunge kiukweli, na akasema kwamba ni it's time tupigane na ufisadi. Lakini inakuanga kusema ama tunakuanga tukitaka
Asante, ni kusema tu ila nataka kurekebisha yalisema na Innocent pale jambo moja kuwa magavana wanapeleka pesa kwa Mungu mwingine mdogo kila ukifika mwaka.
na magunia.
Mimi kama mwakilishi wa wodi hatujapiga bajeti ya gavana ya pesa kupeleka pesa yake ya mfuko, lakini ya county hakuna bajeti tushaipiga tusema hii gavana hii ni yako ya kupeleka kwa ule party leader ama miungu mwingine mdogo huko juu kusaidia. So hiyo nataka kurekebisha. Ya pili, shida ya Kenya kubwa ni ufisadi. Vile wenzangu wamesema, hata ulete gavana mzuri na kama EACC ni mbaya, bado kazi inakuwa mbaya. Ulete EACC mzuri, kama gavana ni mbaya, bado kulikuwa na hii ni mixture. Hiyo the bureaucracy of prosecuting cases of corruption ni mingi sana, yenye unapata kuna pale tu moja atasema hii haipiti na haipiti. So tunataka wale watu wenye wako na maadili mazuri ya kuongoza. Hii ukipewa kazi unaitia, hata ukitoka hapo unasema nilikuwa hapa nikaona, nikatenda, nikaondoka. But wale tumeweka wote, they how soon naweza pata bilioni. Kila milioni watu wa target milioni, milioni tulipita kitambo. One target bilioni, tafikisha bilioni siku gani? Wako na emergency ya kufikisha 1 billion. Kila mtu saizi ukimpea kazi katika hizi vyombo vya serikali, wao tu ni wataunda pesa kivipi wafikishe 1 billion. Number 2, mimi ungeniuliza kwa ugatuzi tungefanya namna CDF ipo. CDF ni committee peke yake. Hakuna ma director, accountant, HR clerk, what. Wako wengi kwa county yenye huwezi fuatilia penye pesa inapotea hata. Juu wako wengi sana. Unapata county moja kuna watu kama 5,000. 5,000 hautajua watu hata 200 wako ghost workers, huwezi jua. Kwa county yenye kuna more than watu 2,000. Sasa ukienda kama Nairobi utapata wa staff ni kama 16, 10,000 plus. Ujue hata wagapi ni ghost workers, wagapi ni wale wanafanya kazi kihalali, wanaitwa wafanyikazi hewa ama wafanyikazi gushi.
Gushi.
Wako wengi kwenye counties. So kama counties zingekuwa kama ile mfumo wa CDF yenye kuna gavana, kuna committee na madiwani. Sasa kama sisi MCA tunakuwa kama diwani, a council. Jina tu ndio tulitisha jina ambaye ni councillor. It's a member of a council. A council mnakaa mara mbili, mara tatu, mara nne, mnakaa mnajadili venye pesa imetoka national government kuja nchi, unasema hii ni ya maji, hii ni ya barabara, so that unajua ikitoka hivi ni direct kwa procurement na kwenda kwa kujenga barabara. Na kama diwani ama ule mwakilishi wa wodi unaenda kuangalia imejengwa, alafu hiyo sisi kikuja kuangalia aingalii process ya governor, CCM, chief officer, director, deputy director, officer, clerk. Watu kama 10 wako hii laini ya, na watu wanakula mshahara. Hii mshahara ukiangalia county governments zinakula kote nchini zinakula almost asilimia 60 kwa into average.
Yes.
60% of 4 trillion is how much? Is almost 2.4 trillion, which means 2.4 trillion tumetumia kwa administrative ya ugatuzi, while CDF wanasema wanatumia 30%. 30% of 2 trillion is just around 600 million.
Okay.
600 million CDF imetumia pesa mingi kwa development kuliko ugatuzi. Na CDF imepata pesa kidogo sana. Ukiangalia hiyo asilimia, CDF has spent more on development than devolution, than counties. Why? Because counties zinatumia pesa kwa administration. Hapo tukishatatua administration, tutakuwa na ile uwezo wa kuangalia hapa kwa hii ugatuzi ni huu unabeba pesa.
But saizi ukituma hata investigator umwambie mimi sikuwa, ule alikuwa, atafuta huyu mwingine, mimi sikuwa ni huyu. Hata kama wewe ni auditor unachoka, unasema, "Ah, acheni hiyo kitu kae."
In short, the system is not straight kupigana na
The system for devolution in this country is not justifiable. It consumes too much money to deliver just 2.4 trillion. You can't use 2.4 trillion to deliver 1.6 trillion.
Ninajua kuna masuala mengine kuhusiana bado na uongozi wa magavana katika kaunti.